Kaka ni wapi? Tunaenda huko ziwani. Mimi huko sijawahi kufika mama yangu.
Ni mimi
Hapa panaitwaje? Butuja.
sina baba wala mama, yatima.
Sasa taratibu lakini bosi wangu eh.
Ni mimi,
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Ni mimi sina baba wala mama, yatima. Ni mimi maradhi yaniandama, mgonjwa. Ni mimi sina hata pa kulala, fukara.
Mambo.
Ni mimi naona dunia imeniandama.
Madam Majustina waje. Mida ya saa 4.
Nitetee,
Hey, hey, na
Mida ya saa 4.
nitetee, nitetee.
rekodi. Mida saa ngapi?
Mida ya saa 4.
Asubuhi.
Eh.
Sasa kwa nini majirani hawakumchukua kumpeleka hata hospitali?
Yaani nakwambia hivi, huyu baba baada ya mimi kumfuatilia, nikamwambia hivi twende, nikampigia simu huku. Nikampigia simu mwenyekiti, kumpigia simu mwenyekiti nikamwambia huyu baba hana uwezo, hali yake ni duni, naomba umwandikie umpeleke polisi apewe PF3 ili mtoto akatibiwe. Kweli akapewa PF3, lakini akaambiwa yeye hawezi kumpeleka hospitali kwa sababu yeye ni mwanaume, aje atafute mtu wa kike ampeleke hospitali. Kwa hiyo alivyokuja hapa sijui ilishindikana huyo mtu wa kike, mimi sielewi. Leo nimekuja kumfuatilia mtoto, namuuliza umeenda hospitali? Akasema sijapelekwa. Kwa hiyo ndio tukaona tufanye utaratibu tukupigie wewe.
Na ameumizwa sana.
Ngoja utamuona.
Hey. Na huyu aliyefanya hivyo yuko wapi?
Halijaonekana, lakini jana hata watoto walisema waliona, lakini leo halijaonekana. Doi yuko wapi?
Huyu ni pacha mwenzie.
Huyu hapa mtoto mwenyewe.
Hujambo?
Doi ongea.
Hujambo?
Sema sijambo.
Doi hujambo? Unaitwa nani?
Doi.
Doi, nini kilitokea? Eh?
Unamwona macho walivyomfanya, alivyokuwa anamfanya yule baba huyo. Unaona? Huyo baba huyo.
Ah.
Sikumizia mimi na kati tulikuwa ili somo.
Basi mtazamaji wa makala yetu, tuko maeneo ya Ilemela jijini Mwanza, na hili eneo linajulikana kama Butuja ambalo liko kando kando ya Ziwa Victoria. Tumepata simu kutoka kwa Msamaria mwema ambaye aliona mtoto amefanyiwa ukatili na akaweza kututafuta. Tumeweza kuja mara moja, tumefika hapa. Basi tuko naye, tutamsikia. Dada, nini kimetokea?
Huyu mtoto alibakwa jana. Mida ya saa 4.
Ilikuwaje? Ilikuwaje?
Mimi sikujua ilikuwaje. Ila nilivyokuja hapa mida ya saa 11 nikamuuliza baba yake huyu mtoto imekuwaje? Akadai kwamba kuna baba mmoja alikuja hapa akampa huyu mtoto shilingi 100 aendee pipi. Alivyoendea pipi huyu mtoto akadai kumwambia vile baba, umenituma pipi unipi hata pipi? Yule baba akamwambia njoo huku nikupe pipi. Ndo akamuita kumvuta kumvuta hadi huko kwenye ananilia hayo mabigo bigo kwenye machaka huko, kuna lichaka huko.
Karibu na ziwani.
Ehe. Alipofika kule ndo kumvua nguo, kumvua nguo ndo kumlawiti huyu mtoto. Sasa kuna mkata majani alipita akasikia mtoto analia. Kusikia mtoto analia ndo kwenda kumkuta huyu mtoto aliye baba alikuwa limekimbia, ndo kumuokoa, kumbeba, kumleta hadi hapa kwao.
Na alikuwa ameshafanikiwa kumbaka.
Ndio
Na huyu mtoto hakuwa, mbona macho yake yanaonekana kama yamevilia damu
anasema huyo baba alikuwa anambinya macho na kumbinya humu.
shingoni?
Ehe, na humu shingoni ana alama alama maeneo ya shingoni na mgongoni.
Aha. Na nyie kama wanawake baada ya kumchunguza mligundua nini?
Sisi mida ya saa 11 tulikuja hapa tukamkuta mtoto humo ndani kalala, tukafika tukamuita Doi, akaamka, tukamulika, tukaona kweli huyu mtoto ana damu damu. Kwanza kabla tujamuona huyu Doi, hawa watoto walisema Doi yumo ndani kalala anakojoa damu. Tukaingia tukamuita kumwangalia kweli tukakuta huku ana damu damu. Tukafika akawa amelala. Nikamwambia baba yako yuko wapi? Akasema baba hayupo. Nikamtafuta baba yake mpaka nikampata. Nikamwambia hivi umefanyaje, una nini, unachukua hatua gani kuhusu huyu mtoto? Akasema mimi sina hela, na kweli maisha yake ni duni. Ana maisha duni. Akasema mimi sina hela. Tukampigia mwenyekiti, mwenyekiti akasema aende. Akaenda baba yake, kwenda akaandikiwa PF3. Baba yake jioni nikakutana naye kabla sijaondoka kwenye biashara. Nikamuuliza imefikiaje, akasema nimeandikiwa PF3, nimeambiwa nije nichukue mwanamke ampeleke mtoto wapi? Hospitali.
Mamake yuko wapi?
Mama yake alishaachana na baba yake.
Alivyorudi kawaje?
Alivyorudi hapa kuja kuchukua mwanamke kumpeleka hospitali. Sasa sijui mwanamke alimkosa, mimi na wewe hapo hatujui. Asubuhi leo nimekuja nimekaa hapa nikajua mtoto kapelekwa hospitali. Mida ya saa 10 nakuja tena kumwangalia nakuta mtoto yupo, namuuliza hujaenda hospitali? Sijaenda hospitali.
Na ameshaoga?
Doi mwoga ameoshwa.
Nani alimuosha?
Majirani zake ndio hao, labda waulize.
Umeoga mwenyewe? Hapa nina jirani ambaye ni jirani kabisa na huyu mtoto. Dada, hebu tuambie majina yako alafu wewe uliona nini kilitokea?
Yaani mimi nilikuwa humo ndani nilala. Sasa kidogo nikasikia humo huko anasema hivi mtoto anifanye anibakwa ni nani ni Doi. Na mimi nikatoka kwa sababu bado naumwa, nikatoka moja kwa moja nikamkuta hapo anifanya nini? Anilala. Sasa nikasema yuko wapi? Yuko hapo anilala. Nikamwamsha Doi, amka, akaamka. Nikamwambia chupi zao, akasema chupi zilichukuliwa na yule baba. Ile chupi yake alikuwa anafanya nini? Anisahau. Ndio nikasema hivi tena nijitahidi nikafanya nini? Nikaiangalia chupi kusudi tuichukue.
Ya nani iliyokuwepo?
Ya yule baba, ile ya mtoto alifanya nini? Anaichukua pamoja na ndara zake. Kabidi sasa tukaenda moja kwa moja. Tena ni huko kabisa, sio hapa, ni huko. Yaani ukienda ndugu yangu leo paka utashangaa. Unaona? Basi huyo baba kumbe huyo anakata majani ndio akamsaidia akamleta hapa mtoto. Unaona? Sasa mimi nilitoka huko nikaendelea kwenda kufanya nini? Kwenda kulala. Sasa tukaanza kumwambiaje? Wewe nani mdandi mpeleke mtoto hospitali. Ila mimi naumwa kwa siumu nikikusaidia ndugu yangu. Akafanya akasema haya, sijali enda kwa balozi, sijali enda wapi, mimi sielewi. Na mimi nikaendelea na shughuli zangu.
Na mlipoenda kuangalia hiyo nguo ya huyo jamaa ya ndani mliikuta?
Yaani hiyo hapo alileta huyo mtoto, baadaye sijili irudi, alafu likachukua hiyo nguo yake pamoja na huyo mtoto pamoja na ndala likachukua.
Na huyo mbakaji nyie mnamfahamu?
Yaani mimi simjui kabisa, anasema ni mgeni. Kuna dada mmoja yuko hapa anauza hoteli, anasema nani duka ndo analijua yeye, anasema hivi. Tena na kweli ni hapa lirefu kabisa. Ndo alisema hivyo.
Ni mtoto yupi ambaye alimuona huyo mbakaji? Ni mtoto yupi? Yule aliyekuwa anakata majani ni yupi?
Yupo muha hivi. Ile yeye analimaka hapo. Ndio alimuona, alisikia katoto kanalia ng'aa, akasema hivi mtoto analia wapi? Ndio akafuatilia taratibu taratibu akakuta sasa mara analibomu mara anafanya nini, unaona?
Ndio amembinya hayo macho mpaka yamekuwa mekundu hivyo.
Hata sasa ukimuona ndio yuko hivyo, na ukimuona ndio na hivyo hivyo sasa. Ndio hivyo dada yangu. Hata tukiwapeleka hapo na nyinyi mpaka mnashangaa. Mnasema Wewe kama unataka twende nikupeleke tu kaangalie.
ni wapi alikombakia? Sio mbali.
Sio mbali, wewe twende. Hapo tu katika wewe twende tu kaangalia.
Na kuna dalili gani sehemu ambayo alimbakia?
Nakwambia hivi kuna nani yapo haya nani haya? Manyasi yapo, alafu tena sija
Yamechafuka nini damu?
Ya, yeye mwenyewe sija kwa nimweka chini, mimi sielewi. Tunikuta ufurukutu tu kwa hapo miguu kama ni kanyago kanyago hapo. Sijapo alikutwa hapo ndo akakimbia, sasa tuelewi. Na kapipi kweli tulikutapo kapipi. Ndo nikamwambia huyo hivi, hebu kachukua kapipi tuende tukaonesha na nyumbani. Bahati nzuri huyo dada sasa akasema hivi, hizi pipi ndo alikuja kununua kwangu. Anasema niletee pipi, ndo akawa anaenda naye. Kumbe sasa alimbeba kwenye bega, afu anapiga mwana yana anamshikilia. Ehe, unaona ndio hivyo sasa.
Asanteni sana. Lakini pia mtazamaji unayetufuatilia, ni giza, tuko kwenye giza na mtoto hapa hayupo. Mtoto yuko wapi?
Alimfuata babake, subiri babake aje.
Basi tunatamani tuweze kumuona babake, lakini hatua ya kwanza ambayo tutaichukua ni kumpeleka mtoto hospitali ili angalau kumnusuru kama yule mbakaji alikuwa na maradhi au madhara mengine, mtoto aweze kupata matibabu haraka iwezekanavyo. Na mama wa mtoto, kama unaona hii issue, tunakuomba utokeze ili uweze kumlea mtoto wako. Kina mama tunakwama wapi? Kwa nini tunakimbia watoto wetu? Unamwachiaje baba watoto jamani? Ana watoto wangapi?
Ana watoto wawili tu wa mapacha wote. Yeye Ana kazi gani sasa?
Na baba anafanya kazi gani?
Labda anatengeneza hivyo hivyo tu, hana kazi yoyote. Ni hivyo hivyo tu.
Sasa tunampataje jamani?
Yupo anifuatwa na mtoto.
Alibeba kisu.
Nani alikuwa amebeba?
Yule alikuwa anabaka kidogo amchoma kisu.
Alikuwa anataka kumchoma Doi kisu.
Apoteze ushahidi.
Apoteze nini?
Ushahidi.
Wewe uliona amebeba nini? Yaani hawa watoto.
Huyo baba, kuna dada mmoja naye yuko hapo kwenye duka alisema hivi huyo baba alimuona asubuhi.
Naweza kwenda kwa huyo dada mwenye duka.
Twende.
Alafu huyo baba aje anikute hapo.
Mama huyu alinieleza asubuhi, unasikia? Huyo mama alinieleza hivi. Jamani huyo baba nilimuona asubuhi na mimi kidogo anifanye nini? Anifanyie mambo mabaya ikabidi moyo. Alafu yeye alikuwa anasimama hapo kwenye mto hapo. Anasimama kwenye mto, yeye alikuwa anaenda kuemea asubuhi saa 12 kama kawaida. Anivaa bukuta ya humu. Alafu mrefu ana kisu aniweka humu kwa ndani.
Yaani ameficha hicho kisu.
Alificha kisu. Sasa baadaye huyo mama kumbe machari akafanya nini? Akamcheza, ikabidi arudi, likamwangalia. Baadaye likaja sasa huko. Naona ndio litukie tukio kwa huyu mtoto huyu. Tena nimtaje huyo baba.
Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Ni hapa. Baba, habari yako?
Na salama.
Pole sana na tukio la mtoto wako.
Tumeshapoa.
Hebu tuambie nini kimetokea?
Tokea mtoto alibakwa
Alibakwa na nani?
na mtu simuelewi.
Bado hamjamjua ni nani? Na hali uliyomkuta nayo mtoto ilikuwaje?
Sio mbaya sana.
Sio mbaya sana wakati mtoto macho yamevilia damu hivyo.
Macho ndio alikuwa mabaya.
Kwa nini hukumpeleka hospitali?
Nilienda, waliniambia nilienda polisi, wakaniambia niende na wanawake. Wanawake nikaja nyumbani hapo wakakataa.
Kwa hiyo wewe umechukua uamuzi gani kuhusiana na mtoto wako alivyobakwa?
Kesho ndio nataka nimpeleke tu hospitali.
Wapi? Na umeshajaribu kufuatilia aliyembaka ni nani?
Yaani alijulikani.
Nyamazeni, nyamazeni.
Alijulikani.
Na mtoto wako amemwambia alienda naye wapi?
Walienda huko.
Wewe ulienda pale mahali ambapo mtoto wako alibakiwa?
Walienda kuna bibi yake.
Wewe ulienda? Na huyu mtoto alivyorudi alikuwa amevaa nguo ya ndani?
Hamna.
Na nguo yake ya ndani mliotoa mlipata wapi?
Hatukuipata na ndala.
Hata ndala zake. Na huko shingoni alikomniga alikuja na maumivu. Pole sana. Wewe mke wako yuko wapi?
Ameshagatoroka.
Kwa hiyo wewe ndo unaelea watoto. Unafanya kazi gani?
Mimi ni mvuvi tu wa samaki. Mtegaji wa samaki.
Okay, sasa uko tayari tumpeleke mtoto hospitali?
Sawa. Sawa.
Mimi unanifahamu?
Hamna.
Sasa itabidi unifahamu. Kwa hiyo inabidi tuondoke wote sasa hivi, tumpeleke mtoto hospitali, alafu tutaangalia kama utarudi, kama mtoto atabaki au utarudi, tutajua huko mbele kwa mbele. Polisi ulienda? Ulienda polisi wapi?
Hapa pasiasi.
Ndo wakakupa nini?
Karatasi.
Iko wapi hiyo karatasi?
Imo ndani.
Nenda kailete. Kimbia. Doi, twende. Twende.
Naitwa Angel Andrea.
Jamani, naombeni mnyamaze.
Jamani nyamaza.
Angel, ni nini ambacho kilitokea kwa mtoto jana asubuhi?
Asubuhi hapo alikuwa ananiambia.
Mimi nilisikia tu taarifa kuwa amebakwa, lakini kwa sipo nilikuwa nimeenda Buhongwa kuemea. Lakini
Na we uliona nini?
kwangu mimi sikushuhudia, lakini taarifa mimi nilizipata, nilisikia.
Na huyu mtoto inasemekana alikuja kununua pipi hapa dukani kwako.
Ni huko hapo.
Alienda kununua pipi wapi?
Hapo tushe tuende kwa juu hapo.
Wewe ulimuona huyo mbaba?
Hapana.
Haukumuona?
Ndio.
Okay, basi nataka pale aliponunua pipi.
Na hapo ulisema kuna baba mmoja tena likaja.
Mimi kipindi nilikuwa naenda kuemea, kuna mbaba fulani alikuwa anatoka nyuma yangu. Unaona, baada ya kuwa anatoka nyuma yangu, nikaogopa kupita. Unaona, akawa amevuka kwenye mto, alivyovuka kwenye ule mto akasimama kwa kutegeshea. Unaona, na mimi nikapatwa na mshtuko, nikashindwa kufanyaje? Nikashindwa kuvuka, nikarudi nikapitia barabara hiyo kuu. Ndio, lakini huyo mbaba alikuwa amevaa pensi, yani ni pensi iliyokatwa, sawa? Halafu alikuwa na shati la mikono mirefu.
Na alikuwa ameshika nini mkononi?
Kwa kweli sikuona alichokuwa ameshikilia mkononi.
Na wakati huo mtoto ulikuwa umemwona?
Hapana, mtoto sikumuona.
Nataka pale aliponunua pipi. Haya, asante dada.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbal Soap, Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Mimi Flora nitetee, nitetee, nitetee mimi, nitetee, nitetee, nitetee mimi. Flora nitetee, nitetee, nitetee mimi.
Kote akaja naye mpaka ili eneo ambalo tunapita. Ni umbali mrefu na alimtoa kwenye makazi akaja naye mpaka huku porini, na mtoto ukimwangalia usoni macho mekundu na shingoni ana alama za kukabwa. Kwa hiyo sielewi tunaelekea wapi jamani. Alipita wapi?
Twende tu sisi tukapitia hapo.
Alikuwa amembeba au mbona kuna maji?
Alikuwa ni mbeba Hapa humu.
Mungu Baba. Alikuwa amembeba mgongoni.
Naona sijui sio kani mbeba, mimi sielewi. Nilikuwa ndani la.
Na wakati anampitisha huku, kwa nini mtoto alikuwa apigi makelele?
Yaani sijui sio kama
Atakulipa jalia kwa yote ulowatendea.
Tunaomba serikali tusaidie jamani, kwa sababu huyu baba hana uwezo kabisa, hawezi kumfanya chochote aliyembaka kama serikali haitomsaidia. Tunaamini kabisa tuna mama yetu ambaye ni rais wa Tanzania. Tunakuomba mama, huyu ni mtoto, unaujua uchungu mama yetu.
Sasa jana
Ni wapi tunazidi kwenda? Mbona bado tunaingia tena kwenye maji?
Sio kwenye maji,
Eze, tunapita huku mpaka huku. Mungu, huku hamna nyoka kweli jamani? Eze, pole. Mbona tumefika mwisho?
Hapa hapa hebu.
Ni hapo ndo alitandika ile nguo?
Unaona?
Ni wapi?
Alimpitisha huko, unaona? Hebu angalia humu.
Hebu shika mama, unasema Ali?
Alimpitisha, unaona? Ni humu sasa humu. Tulipita mpaka humu. Wakuta miguu yuko, unaona? Angalia hiyo. Humu sema mvua imenyesha tu. Humu sasa tukamuuliza ni humu.
Ni kweli, ni kweli.
Humu hapa. Sasa kama mtu anataka kumuua anaweza kumuua akamwacha humu.
Yaani alikuwa anakuja kumulea mtoto huku.
Unaona na miguu yake inaonekana hii. Unaona miguu yake sio hii. Unaona? Cheki jamani, hebu sio hii hapa miguu yake. Hii hapa, hii hapa. Sio hii hapa, hii hapa, hii hapa. Unaona?
Jamani, hili eneo ni kweli, hiki kitendo kimefanyika. Na yuko wapi Doi? Doi njoo. Doi. Doi.
Huyu hapa.
Doi njoo. Haya, ngoja Doi simama hapa.
Huyu hapa.
Doi. Unapakumbuka hapa? Doi unapakumbuka hapa? Ongea, nitakupa zawadi nzuri. Haya, Doi. Doi unapakumbuka hapa?
Eh.
Ilikuwaje hapa? Alikuleta mpaka hapa? Alikuwa amekuziba mdomo?
Eh. Akaniniga.
Akakuniga. Ndo akakuleta mpaka hapa.
Eh.
Ulipofika hapa,
Alafu yule mbaba akaja akanisaidia.
mbaba alikuwa anakata majani
Ambapo yule mwingine.
yule mwingine.
Kwa hiyo analimaga hapo.
Wakati huo alikuwa ameshakuumiza.
Alikuacha hapa akakimbia? Okay, basi sasa jamani, asanteni sana kwa ushirikiano wenu. Cha kufanya tunaomba tumpeleke huyo hospitali. Haya, twende Doi. Doi twende.
Hivi hivi.
Twende.
Yaani Mungu tusaidie kwa kweli watoto wetu.
Hamjui kabisa huyo mtu anaitwa Mbaga nyie jamani? Au mnamficha? Mnamfichia siri kweli?
Fanya hivi twende tukamuuliza kwanza kwenye nani hapo.
Haya.
Ila mimi nasikia hivi eti hey, mbona unaanguka tena?
Dada, habari yako? Hebu niambie, unamfahamu huyu mtoto ambaye amefanyiwa kitendo cha ukatili?
Namfahamu ndio.
Na inasemekana alikuja kununua pipi hapa dukani kwako jana?
Eh.
Eh?
Alikuja kununua pipi
Alinunua pipi ngapi?
4.
4. Na baada ya kununua hizo pipi ulimuona akielekea wapi?
Baada ya kununua hizo pipi sasa mimi sikumfuatia alipoenda. Mimi nilikuwa niko busy na humo dukani, kwa hiyo sikujua kalienda wapi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo baada ya muda ndo tukasikia kale katu kamfanywa nini? Kamebakwa. Unaona?
Na hukuona mwanaume yeyote ambaye alikuwa amesimama maeneo haya wakati ananunua hizo pipi?
Wakati ananunua hizo pipi,
Ndio, wakati ananunua pipi hukuona mwanaume yeyote ambaye alikuwa amesimama karibu karibu?
kuna baba mmoja alikuwa amekaa hapo, ndo alimnunulia hizo pipi, alikuwa amemwagiza hizo pipi.
Na alikuwa amekaa hapa akisubiri anunue?
Akisubiria anunue hizo pipi, alivyompelekea sasa sikujua alielekea wapi.
Na huyo baba unamfahamu, ndo mara yako ya kwanza kumuona?
Ndo mara yangu ya kwanza kumuona.
Asante sana dada. Poleni sana. Haya jamani, naombeni sasa tuachane mazima, muende nyumbani, mimi na Doi na baba twende hivi.
Kila mtu kwao.
Doi twende. Tulipitia wapi tena? Tulipita wapi?
Akina mama, tulieni kimya. Leo nataka niwavujishie siri zote za mke wangu. Ya kwanza, alipokuwa mjamzito alikuwa anapenda uji. Huo uji ndo anawanywesha watoto, kamnywesha na babu yao. Gutukeni, acheni umbea. Huo uji unaitwa Nifo Miracle uji. Una miujiza.
Inaitwa Onja Ujirambe. Uji wa Nifo Miracle, uji lishe, uji tiba. Umetengenezwa kwa magome ya miti na ladha yake ni Unasaidia ukuaji wa mtoto tangu akiwa tumboni. Unachangamsha akili, kuimarisha mifupa na kinga ya mwili. Nifo Miracle uji, tamu ya watoto, kirutubisho kwa wajawazito na tiba kwa wazee na wenye vidonda vya tumbo. Pia Nifo Miracle wana uji wa matunda wenye vitamini zote.
Piga kelele kwa Nifo Miracle uji yake.
Sijamaliza. Nifo Miracle chai ni chai na ni chai tiba. Inachangamsha mwili na akili, inalainisha viungo vya mwili hata kwa waliopooza, inaongeza nguvu asili, inaboresha mzunguko wa damu na kutibu maradhi ya moyo, presha, kisukari na mengine usiyajua. Kwa oda za jumla na rejareja, piga simu sasa hivi 0759 665 555. Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.